Hola.
Habari ambazo tumezipata hivi sasa ni kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye pia naye ametoa tamko kuhusiana na vifo vya askari watatu ambao wameuawa leo mapema jijini Dar es Salaam, ambapo wakiwa wanatekeleza majukumu yao pale katika daraja la Selander, ambapo tumeshuhudia kuona askari wakipambana kuhakikisha kwamba usalama unakuwa sawa katika ule ubalozi wa Ufaransa, ambapo askari watatu sasa wameweza kuuawa. Kwa hivyo Rais ameweza kutoa tamko kuhusiana na tukio hilo. Tukio hilo limetokea mapema leo jijini Dar es Salaam katika ubalozi karibu na ubalozi wa Ufaransa pale daraja la Selander, ambapo kulionekana askari wakirushiana risasi na jambazi zaidi ya dakika 20, lakini hatimaye baadaye jambazi huyo aliweza kuuawa na askari hao ambao walitekeleza majukumu yao kikamilifu kabisa pale maeneo ya daraja la Selander jijini Dar es Salaam karibu na ubalozi wa Ufaransa. Sasa kabla ya kukuchelewesha moja kwa moja na kukupeleka moja kwa moja ambako rais ameweza kutoa tamko. Natoa pole kwa jeshi la polisi na familia za askari watatu na askari mmoja wa kampuni ya ulinzi ya SGA waliopoteza maisha baada ya mtu aliyekuwa na silaha kuwashambulia katika eneo la Selander, Dar es Salaam. Mtu huyu amethibitiwa na hali ni shwari, na waagiza polisi kuchunguza kwa kina tukio hilo. Kwa hiyo ndivyo rais alivyoweza kuzungumza kuhusiana na tukio hilo mapema leo ambalo limeweza kutokea. Kwa hivyo askari watatu wa jeshi la polisi Tanzania wameweza kuuawa na askari moja wa kampuni ya ulinzi ya SGA ambaye pia ameweza kuuawa. Mpaka sasa hatujajua majina ya watu ambao wameuawa, lakini idadi ni watu watatu ambao ni askari watatu na askari mmoja wa kampuni ya ulinzi ambao wameweza kupoteza maisha yao wakiwa wanatekeleza majukumu yao kazini. Mtu mmoja alionekana akiwa na silaha na kuweza kuwashambulia polisi eneo la daraja la Selander karibu na ubalozi wa Ufaransa mapema leo, kitu ambacho kimezua taharuki kubwa kwa wananchi na wakazi wa maeneo hayo na wale pia walikuwa wanapita njia katika daraja hilo la Selander. Kwa hivyo imezua taharuki na askari polisi waliweza kufanya kazi yao inavyotakiwa na kuweza kuhakikisha kwamba wanairejesha usalama ambao ulikuwa unateteleka katika maeneo hayo. Na huyo mtu ameshauawa, lakini mpaka sasa hatujajua jina lake ni nani na lengo lake lilikuwa nini. Na kamanda wa polisi nchini Tanzania IGP Simon Sirro pia amethibitisha kutokea kwa vifo hivyo vitatu vya askari wake wa polisi hapa nchini Tanzania. Lakini mpaka sasa hatujajua kama tukio hilo ni tukio la kigaidi au ni tukio la kiuhalifu ama ni tukio la namna gani. Taarifa zaidi tutaendelea kukujuza endapo tu tutaweza kupata. Kutokana na hiyo rais ametoa tamko ambalo nimeweza kukueleza hivyo mapema leo. Kwa hivyo sasa, pamoja na hayo, kuna mtu mwingine ametoa maoni yake hapa kwamba huyu ni anaitwa Godbless Lema, ambaye huyu ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania. Amesema kwamba huyu muuaji alikuwa anatenda mambo kijinga kabisa, alipaswa kukamatwa mapema au kuuawa kama watu wa kawaida. Wameweza kurekodi tukio la leo. Tukio la leo ni attraction kwa wahalifu smart. Polisi wanapaswa kuwajibika bila excuse. Fumba macho, tafakari kama huyu jamaa angeamua kushambulia raia. Kwa hiyo hayo ni maoni ya Godbless Lema kwamba kama huyu jamaa angeamua kushambulia raia basi angeua watu wengi, kwa sababu walianza muda mrefu, lakini mwisho wa siku ni kwamba polisi walikuwa bado hawajaweza kumdhibiti kabisa jamaa huyo. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo mpaka sasa tulionayo kuhusiana na tukio hilo. Kwa hiyo tusubiri tukuona kama kuna taarifa rasmi ambazo zitaweza kutoka katika chombo au vyombo mbalimbali vya polisi na sehemu zingine. Kwa hiyo kwa sasa ni kuendelea kuwaombea wale wote ambao wameweza kupoteza ndugu zao na kuwaombea wale askari wote ambao wameweza kufariki na wale watu ambao wameweza kupoteza ndugu zao. Kwa hiyo ni swala la kumwomba Mwenyezi Mungu, na ikumbukwe kwamba wote tutakufa na wote kwake tutarejea. Na hizo ndo taarifa ambazo tumeweza kuzipata leo, na ni tamko la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ameweza kutoa Kauli kuhusiana na tukio hilo ambalo limegharimu vifo vya watu wanne. Sasa askari wa jeshi la polisi watatu na askari wa jeshi la ulinzi ya kampuni ya SGA ambaye mmoja ameweza kufariki. Kwa hivyo hizo ndo taarifa. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine. Asante.